Giza linaingia, utakuwa ni muda wa kulala. Akili, umeshajiandaa kulala? Aha, mama yako amekuja kukusomea.
Ooh!
Sasa Akili, unaweza kutuonyesha tunapoanzia kusoma? Safi sana. Tunaanza kusoma kwenye herufi ya kwanza kabisa. Na tunaendelea kusoma wapi Akili? Watoto, tunaendelea kusoma hivi? Au tunaendelea kusoma hivi? Vizuri sana. Tunaanza kusoma kwenye herufi ya kwanza na tunaendelea kusoma kuelekea kulia. Akili analala. Siku mwema Akili. Akili yuko Lala Land tena. Oh, sauti ya ajabu. Sijui atakuwa nani huyo. Lazima Akili atakuwa sehemu maalum kusikia hizo sauti.
Hello, Akili. Little Lion, hello.
Aha! Akili yuko shambani kwa
Welcome, Akili.
Grandmother Lion.
Welcome, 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 friend. Welcome.
Grandmother Lion na Little Lion wamekupokea kwa ukarimu Akili.
Thank you.
Vizuri sana. Ukifanyiwa jambo zuri, ni vizuri kusema asante. Grandmother Lion anahitaji msaada wako leo.
Eggs, milk.
Anataka umletee mayai na maziwa kutoka shambani.
Yeah!
Raw! Sijui mtapata wapi maziwa na mayai.
Aha!
Akili, kuna mayai na maziwa bwawani?
No eggs, no milk.
Ha, ni kazi sana kutafuta mayai na maziwa. Akili, Little Lion, labda mnahitaji msaada.
Happy Hippo! Bush Baby! Hello, friends!
Hello, my lovely friend.
Happy Hippo na Bush Baby wamekuja kusaidia. Ni rafiki wazuri sana. Mkifikiri kwa makini pamoja, nina uhakika mtapata maziwa na mayai.
I know. Let's go.
Labda hapa shambani unaweza kupata rafiki anaweza kuwapa maziwa. Watoto, mnaona mnyama anayetoa maziwa?
Cow! Yes, cow! Oh, cow! Cow makes milk.
Sawa kabisa. Ng'ombe anatoa maziwa.
C c c c cow. C c c c cow. Cow makes milk. La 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 la. Cow. Hello, cow. Milk, please. Moo.
Oh, ng'ombe hawezi kutoa maziwa.
One cow.
Kweli kabisa Akili. Kuna ng'ombe mmoja tu hapa shambani. Yuko peke yake.
Moo. No friends. Moo.
Oh, maskini ng'ombe. Ana huzuni kwa sababu hana rafiki wa kucheza naye. Na ng'ombe hawezi kutoa maziwa akiwa na huzuni.
We can help.
Hey, wewe ni rafiki mzuri Akili. Kama mwenzio ana huzuni, unaweza kumsaidia kujisikia vizuri.
I know. Friend.
Wazo zuri Little Lion. Ukimtafutia ng'ombe rafiki, hatakuwa peke yake tena. Nani anakaa hapa?
Chicken. Chicken? Yes.
Anakaa hapa. Na kuku huwa anataga nini tena?
Eggs.
Where is
Eggs. Eggs.
Ndiyo, kuku anataga mayai.
Ch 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 chicken. Chicken. Ch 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 chicken. Chicken. Chicken lays eggs. La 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 la. Chicken. Eggs, please.
Safi sana Little Lion. Ni vizuri kuomba ukiwa unataka kitu. Oh jamani, kuku hawezi kutaga mayai. Sijui kwa nini.
One chicken.
Ndiyo, kuna kuku mmoja tu hapa, yuko peke yake.
No friends, no eggs.
Nafikiri uko sahihi Happy Hippo. Kuku hawezi kutaga mayai kama hana rafiki wa kucheza naye kwa sababu ana huzuni.
We can help.
Wazo zuri, ndiyo, unaweza kumsaidia kuku kujisikia vizuri.
Friend!
Ndiyo, nina uhakika kuku atajisikia vizuri ukimtafutia rafiki. Ehe, nani atakuwa rafiki mzuri kwa kuku?
Cow!
Aha, ndiyo, ng'ombe atakuwa rafiki mzuri kwa ajili ya kuku.
Cow! Moo! Chicken! Moo!
Safi sana rafiki. Sasa mmepata rafiki kwa ng'ombe na rafiki kwa kuku, na sasa wote wamefurahi.
Eggs!
Wow! Ona, kuku amefurahi, ametaga mayai.
Milk!
Na ng'ombe ametoa maziwa kwa ajili yenu pia. Ah!
Thank you, chicken. Thank you, cow.
Thank you.
Safi sana rafiki. Ni vizuri kusema asante kama mtu amekupa kitu.
Let's go to Grandmother Lion. Hello, Grandmother Lion. Milk. Eggs.
Oh, thank you, kids.
Grandmother Lion amefurahi sana kuona mmemletea maziwa na mayai. Kazi nzuri sana rafiki.
Mother?
Ndiyo, mama yako anakuita Akili. Ni muda wa kutafuta Supalulu na kurudi nyumbani.
Let's go to the Supalulu. Roar!
Bye, kids.
Bye, Grandmother Lion.
Oh, leo Supalulu haitabasamu. Ina huzuni kwa sababu iko peke yake.
We can help.
Labda unaweza kuwaita rafiki zako wapya waje kucheza na Supalulu. Watoto, mnaweza kumsaidia Akili kuita rafiki zake?
Cow! Chicken! Cow! Chicken!
Moo! Safi sana Akili na safi sana watoto. Mmewaita ng'ombe na kuku, na sasa Supalulu imepata rafiki wa kucheza nao. Akili, Supalulu iko tayari kukurudisha nyumbani.
Bye, friends! Bye, bye, Akili!
Leo Akili atamsaidia mama yake kuchukua maziwa toka kwa ng'ombe na mayai toka kwa kuku. Ehe, na usiku akienda kulala, safari nzuri ya maajabu inamsubiri Lala Land.
Hey there, friends. What time is it? It's time for the alphabet.
Herufi ya leo, herufi ya leo, tuchague herufi ipi leo? Herufi ne, herufi ne, herufi ne, herufi ne. Nionyeshe herufi ne.
Mambo
Herufi N ni nesi katika hospitali ya herufi. Ni muda wa herufi N kwenda kazini.
N, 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 N.
Herufi N, na na na, herufi N ni nesi. Herufi N, na na na, na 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 na. Herufi N, na na na, herufi N ni nesi. Herufi N, na na na, na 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 na. Aha, tumeshafika kwenye hospitali ya herufi.
N, N, N.
Kuna milango miwili hapa. Herufi N inatakiwa ifungue mlango ulioandikwa herufi N. Watoto, onyesheni mlango wenye herufi N. Herufi hii ina mlima mmoja na herufi hii ina milima miwili. Ipi inaonekana kama herufi N? Kazi nzuri watoto. Herufi N ina mlima mmoja. Hahaha, mmepata mlango ulioandikwa herufi N.
N, N, N.
Oh, herufi N imesahau kuandika jina lake kwenye kofia. Usijali herufi N, tutakusaidia. Watoto, tuisaidie herufi N kuandika jina lake kwenye kofia. Haya, andaeni vidole vyenu. Tunaanzia wapi tena?
Juu.
Safi sana. Tunaanzia juu. Kisha tunashuka chini na kupanda juu tena na kuzunguka na kushuka chini. Herufi N. Kazi nzuri watoto. Haya herufi N, chukua kalamu yako. Watoto, mnaweza kuisaidia herufi N kuandika N tena. Tunaanzia juu, kisha tunashuka chini na kupanda juu tena na kuzunguka na kushuka chini. Herufi N. Herufi N imefurahi kuvaa kofia yenye herufi N. Herufi N, mgonjwa wako wa kwanza amefika. Sijui atakuwa nani. Oh, ni chura. Maskini chura ameumia. Herufi N inahitaji kuisikiliza mapigo ya moyo wa chura. Watoto, mnasikia mapigo ya moyo wa chura? Unatoa sauti na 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 na. Watoto wote tujaribu kutoa sauti ya moyo pamoja. Sema na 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 na.
N, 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 N.
Na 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 na. Kazi nzuri watoto. Asanteni sana kwa msaada wenu.
N, N, N.
Sasa chura anahitaji bandeji.
N.
Oh, herufi N, tukusaidie kuchukua bandeji sahihi, si ndio watoto?
Ndio.
Tuchague bandeji ipi?
Herufi N.
Sawa kabisa, tuchague bandeji yenye herufi N. Haya watoto, onyesheni bandeji yenye herufi N. Mmeweza, mmepata bandeji yenye herufi N. Sasa chura anajisikia vizuri sana.
N, N, N.
Wazo zuri, herufi N, tusikilize moyo wa chura tena ili kuhakikisha yuko vizuri. Watoto, semeni n, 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 na, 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 na.
N, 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 N.
Kazi nzuri herufi N na kazi nzuri watoto. Sasa chura yuko vizuri. Watoto, herufi N anataka kusikiliza mioyo yenu. Watoto, mioyo yenu inatoa sauti gani?
N, N, N.
Sawa kabisa watoto. Semeni na, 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 na.
N, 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 N.
Na, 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 na.
N, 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 N.
Herufi N inasema mioyo yenu ina afya nzuri sana.
Ni muda wa herufi ne kurudi nyumbani sasa. Herufi ne na na na, herufi ne ni nesi. Herufi ne na na na, na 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 na. Herufi ne na na na, herufi ne ni nesi. Herufi ne na na na, na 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 na.
Mimi ni herufi N. Ninatoa sauti N.
Mama, mama, sikiliza.
Ehe.
A, B, G.
Safi sana mwanangu. Tena kuna kitu nimekiona hapa kitakusaidia na utakifurahia. Wajua shule zinakaribia kufunguliwa? Hivi mwanao yuko tayari? Anza kumfundisha alfabeti kwa kutumia app yetu mpya ya Herufi na Akili inayopatikana sasa bure kupitia Google Play. App hii itamwonyesha mwanao jinsi ya kutamka herufi na maneno kwa Kiswahili fasaha. Kwenye menu kuu ya simu yako, nenda kwenye Play Store kama hivi. Kwenye sehemu ya kutafuta, andika Herufi na Akili na utaona app yetu. Bonyeza install na app itaanza kudownload. Ikimaliza, utakuta app kwenye menu kuu. Fungua app na ufurahie Herufi na Akili.
Eti tule embe, feni familia, furahi familia, gauni, gauni.
Kumbuka, app hii inapatikana bure. Unangoja nini? Itafute sasa, umpe mwanao mwanzo bora wa elimu.
Heli kwa hatua, hesabu hatua. F, G, H, tujifunze kwa furaha. Flip-de-doo, flip one, flip two. I just love to count with you. Let's go!
Angalia nyota angani zinang'ara. 1, 2, 3, twende angani juu. 1, 2, 3, ongeza nyota moja. Nyota zipo 4. 1, 2, 3, 4. Naongeza nyota 4. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. Tuongeze nyingine. Tuanzie 8, 9 mpaka 10. Nyota zipo 10, nyota nyingi kweli. Jua linachomoza, nyota zitatoka. Nitaziweka tena ikifika usiku. Kuna nyota 10, nitatoa 3. Sasa zipo 7, 7 zimebakia. Kuna nyota 7, nitatoa 3. Sasa zipo 4, 4 zimebakia. Kuna nyota 4, nitatoa 3. Sasa ipo moja, moja imebakia.
Nyota moja peke yake tuitoe. Sasa kuna nyota 0 angani.
Moja, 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 mbili, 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 tatu, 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 nne, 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 tano, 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 moja, Napenda sana kucheza mpira na wenzangu. Siku moja nilikuwa nacheza mpira na Pipo na Bush Baby. Bush Baby alirusha mpira mbali mpaka umefika kwenye kichaka. Nilikuta mpira na nikakuta kifaranga. Alikuwa tabasamu, sio kama mimi na Pipo na Bush Baby, na alikuwa amekaa peke yake. Nilitafuta rafiki zake kifaranga, lakini sikuona hata mmoja. Nikafikiri itakuwa kifaranga ana huzuni kwa sababu hana mtu wa kucheza naye. Sikupenda kifaranga awe na huzuni. Nilitaka kumsaidia ajisikie vizuri. Kwa hiyo nikawakimbilia Pipo na Bush Baby na kuambia kifaranga ana huzuni kwa sababu hana mtu wa kucheza naye. Tumwite acheze nasi. Walisema kifaranga alikuwa mdogo sana, hakuweza kucheza mpira. Kisha nilipata wazo. Kama kifaranga hakuweza kucheza mpira, basi tucheze mchezo mwingine kama kombolela. Kwa sababu kucheza kwa pamoja ni raha. Kwa hiyo nikamuita kifaranga. Mambo kifaranga, njoo ucheze nasi. Pamoja tulicheza kombolela. Mimi nilihesabu 1, 2, 3, 4, 5. Alafu niliwatafuta wenzangu. Nilimpata Pipo. Nilimpata Bush Baby. Mmoja wao alijificha vizuri. Kifaranga. Tulifurahi sana kucheza. Kifaranga alicheka na kutabasamu. Hakuwa na huzuni tena. Wakati mwingine tukimwona rafiki akiwa na huzuni na anakaa peke yake, tutamwita acheze nasi. Kucheza wote pamoja ni raha.
Akili, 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 akili.